Kwa majina naitwa Selina Sospiter Majinga, natoka wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma, kata ya Mtanana, kijiji cha Chigwingwili. Ni mwanakikundi wa kikundi cha Upendo namba 1 Chigwingwili. Baada ya kuhamasika na mradi wa mwanamke jasiri kwa ajili ya kinyang'anyiro cha uchaguzi, masuala ya siasa, nimesubutu nikachukua fomu nikagombea na nimepata. Mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Ndani ya ujumbe wa serikali ya kijiji nasimamia sehemu ya uchumi. Kabla ya mradi wa mwanamke jasiri nilikuwa sijawahi kuwa kiongozi, ila baada ya kupata mafunzo nikahamasika, nikachukua fomu na sasa hivi mimi ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Nimehamasisha pia nimeunga mkono baada ya kuwa tuna mjadala wa kutengeneza matundu ya vyoo ya shule ya msingi Chigwingwili na sekondari Ndalibo. Kwa kweli nimehamasisha kama mjumbe wa serikali ya kijiji, tumepambana na tumepata fedha, tumetengeneza matundu ya vyoo ya shule ya msingi Chigwingwili na sekondari Ndalibo.
Mi naitwa Mr. William Bartolomei Kilovele, ni mwenyekiti wa kijiji cha Chigwingwili. Mimi pamoja na serikali yangu, labda wakiwepo wakina Selina Sospiter Majinga, tunafanya kazi ambazo naweza nikakusema kwamba Selina ni mjumbe ambaye nimeona ananifaa kwa sababu mpaka sasa nimeshamweka kwenye mipango na fedha, ndo yeye yuko pale. Ni kama kwanza ni kama muhasibu wa fedha ni yeye. Yuko vizuri kiukweli, wala sina kipingamizi naye kabisa. Ni dada ambaye anajituma, nikimuomba ushauri, anatoa ushauri. Kama mwalimu mkuu alituletea tukiwa hapa tumemshirikisha kwenye vikao vyetu. Alikuja kulalamika kwamba pale tumejengewa vyoo na kuna choo cha walimu hamna. Kwa hiyo sisi kama serikali akiwemo Selina tulikaa tukajadiliana tukafika uamuzi, sasa tufanyeje? Basi tuliweka maamuzi kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Mwalimu Marry Deogras Kibena, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Chigwingwili. Katika ujenzi wa vyoo matundu mawili ya vyoo vya walimu, dada Selina ambaye ni mjumbe katika serikali ya kijiji, tulishirikiana naye na mwenyekiti Majuto Kilovele, kwa wote tulishirikiana, ndio maana tukafikia hatua kama ile kukamilisha kile choo. Kimemalizika 2020 ilikuwa mwezi wa 9.